Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekia Mtero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kuna taarifa ambazo zimetufikia kuhusiana na Freeman MBOWE ambayo ni miaka takribani kama 10 hivi ambayo imepita, alikuwa amenusurika kufa mara bomu la Arusha kule lilipoweza kulipuka. Sasa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman MBOWE amesimulia kile alichoamini ndicho kilichomuokoa katika shambulio la bomu lililorushwa uwanja wa AICC Soweto mwaka 2013. MBOWE amesema kama si kauli ya wanachama, wafuasi na wananchi kutoka kauli iliyomuokoa yeye na wenzake, huenda bomu na risasi zilizorushwa zingemuua yeye, viongozi wa kitaifa wa Chadema na kanda ya kaskazini. Mbali na MBOWE aliyekuwa mbunge wa Hai, wengine waliokuwepo katika mkutano huo ni aliyekuwa katibu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa, mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema na baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ya Chadema. Katika tukio hilo lililotokea Juni 15, 2023 uwanja wa Soweto AICC huko Kaloleni jijini Arusha, watu 8 walifariki dunia na wengine 6 kujeruhiwa katika mkutano wa hadhara wa kufunga kampeni za udiwani wa kata 4. Akizungumzia juzi katika mkutano huo wa jimbo la Arusha uliofanyika ukumbi wa hoteli ya Garden Rose, MBOWE alisema kauli ya wana Arusha sekunde chache kabla mlipuko huo ndio iliokoa maisha yake. Hata hivyo, mwenyekiti huyo wa Chadema hii leo ameahirisha safari yake ili kushiriki maziko ya mfanyabiashara maarufu nchini Mustafa Sabodo. Kifo cha Sabodo kilitangazwa na mtoto wake Dastan jana Machi 23, 2024 kwamba amefariki dunia alfajiri ya jana akiwa nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam. Sabodo atakumbukwa kwa ufadhili wake kwa vyama vya upinzani CCM pamoja na Chadema, misaada kwa jamii, na aliwahi kutangaza kutoa dola bilioni 5 za Marekani sawasawa na shilingi trilioni 10 kuunga mkono uamuzi wa Rais John Pombe Magufuli kuhamishia serikali mkoani Dodoma. Akiwa mkoani Tanga jana Machi 23, 2024, MBOWE alisema familia ya Sabodo ilimpigia simu asubuhi na kumpa taarifa kuhusu kifo cha bilionea huyo, hivyo amelazimika kwenda Dar es Salaam kushiriki maziko ya mfanyabiashara huyo. Mimi ni Ezekia Mtere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.